Sasa tunamshukuru Mungu, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali kuu kwa ujumla kwamba wametuona hata wameweza kutenga fungu, hatimaye barabara kama mnavyoona wanahabari kwamba inatengenezwa, inashindiliwa. Kusema kweli barabara ni korofi sana kwa muda mrefu. Maeneo mengi ni korofi, hasa mvua ikinyesha kuna maeneo ya utelezi hayapitiki kabisa. Lakini wanatengeneza kwa kiwango cha kushindilia, lakini maeneo yale korofi wataweka vifusi na kujenga mitaro. Maeneo ambayo yanastahili kuwekwa karavati wataweka karavati. Kwa hilo, lakini pia tumpongeze meneja TARURA kwa kutupa ushirikiano mkubwa sana. Hatimaye kilio cha wanagolani basi kimefika mwisho.
Ilikuwa kero kwenye usafiri kuanzia sisi wazazi mpaka watoto wetu, kwa maana ya wanafunzi. Wanafunzi baada ya kumpa bajeti ya shilingi 1000 unampa bajeti ya shilingi 5000 ya nauli kwa sababu ya hii barabara, kwa sababu wao waendesha bajaji, waendesha noa, bodaboda, yani inaponyesha mvua na nauli inapanda kutoka ile shilingi 500 mpaka shilingi 1000. Hakuna cha mwanafunzi, hakuna cha mtu mzima. Lakini kwa sasa hivi
Kweli tunashukuru kwa barabara hii, kwa sababu kipindi cha mvua nauli zinakuwa mpaka zinapanda, lakini kwa sasa hivi kidogo afadhali. Kwa hiyo lakini tulikuwa tunaomba kiwango iwekwe lami kwa kweli.
Lakini vile vile nipenda kuipongeza serikali ya mtaa hii mpya. Hii serikali ya mtaa unaiona hapa ni mpya, na mimi niipongeze kwa 100%. Kwa sababu kwanza wabunifu kama vile Mheshimiwa Waziri wa Fedha Philip Mpango wakati anasoma bajeti hii ya mwaka 2019 2020 alisema kwamba kiongozi au viongozi wa serikali ya mtaa lazima wawe wabunifu, wawe wanatafuta fursa. Hawa mabwana wamejitahidi, tunaona fursa.